Basi. Lakini wote katika utendo huo tunakuwa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo sote ni watu wa dini. Kwa hiyo nafasi yetu katika kuleta amani, nafasi yetu katika kuvunja amani. Kwa mtindo huo, maana yake mtu wa dini kwa mafuhumu hayo ni rahisi kuleta amani na ni rahisi kwake kuvunja amani. Tumswalie Mtume Muhammad. Nini amani? Naweza kuwa nasema amani, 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 haijulikani. Na hiyo ni moja katika matatizo tuliokuwa nayo sisi wasemaji. Tunakusudia kukisema kitu lakini hatukielezi kile kitu. Tunafanana na yule bwana aliyokuja siku moja mbele za watu kama hivi nilivyokuja mimi leo, ikawa anawakataza uharamu wa bangi. Alhashishu haram. La tashrabu alhashisha, bangi haramu, msivute bangi. Anatembea hapo tu. Sasa watu wanamtizama hivi, akajua do, nimeyakanyaga, hawa hawajui bangi hawa, inawezekana hivyo. Akauliza, ala taalamuna alhashisha ya jamaa, hamjui bangi? Wakasema wallahi hatujui. Sasa la haula wala quwwata illa billah. Akavua kilemba chake kilikuwa kizuri kama chovaa Sheikh Talib, akatoa bangi kichwani. Hadha huwa alhashishu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbe ndo mvuta bangi mkubwa. Sasa naweza kuwa nasema hapa amani amani, kumbe haijulikani. Na hilo ndio tatizo. Semeni inshallah. Mimi leo nitamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza amani, na hilo ni moja katika somo. Umeiona maiki hii, maiki. Kwa hiyo kila watu wana namna yao, usije ukagombana wewe. Fundi ukimuuliza nini maiki atakujibu kiufundi wa maiki. Mimi na wewe tutakujibu nini maiki kwa namna tunavyoijua ni maiki pia. Mtoto mdogo nini maiki atakujibu kiutoto pia, bado ni maiki. Mswalie Mtume Muhammad. Hilo ni moja katika somo kubwa sana. Nini amani? Kuna taarifu nyingi za amani. Mimi nataka nije na amani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu vitu vitatu. Vitu